Leo nikaamua kumtembelea mamangu kule Ntimaru. Ni furaha iliyoje hata ninapomkumbatia mamangu. Hupita siku nyingi kabla nimuone. Basi hapa nakaribishwa na togwa, obosara, kinywaji ambacho huwa ni kinywaji tu cha Kikuria, ni kitamu. Asante shemeji yangu, mke wa ndugu yangu Chacha Chacha. Naburudika. Mama mzazi, hakika asante mama. Ni utamu, ni furaha iliyoje mimi kukaa karibu na wewe nikapata kunywa kinywaji ambacho wewe una kienzi. Asante mamangu.
Wapi kelele ya mazee?
Hapa basi ninakunywa bosara. Obosara ni kinywaji cha Kikuria. Watu ambao sio Wakuria wanasema kwamba ni pombe. Hii si pombe. This is non-alcoholic. It is an Abakuria traditional drink. It is called obosara. Watanzania wanaita togwa. Kule Tanzania wanaita togwa. Hapa Kenya tunaita bosara. Hiki ni kinywaji ambacho hutengenezwa usiku, alafu kinanywewa siku ifuatayo. Kwa hivyo hii ni kama juice, ni kama beverage tu kwa jamii ya Wakuria. Kila boma. Mamangu alijua kwamba leo nakuja kumtembelea, kwa hivyo akawa ameniandalia, amenitengenezea togwa, amenitengenezea busara, na ndio maana naburudika.
Asante studio. Asante studio. Asante studio.
Nimekunywa jagi nzima ya hii busara kabla niketi chini kupata mafunzo mwafaka kutoka kwa mamangu.
Basi kwa wale ambao mnazidi kuwasili ni kwamba shughuli iko salama na inazidi kufaana, inazidi kuonekana katika muonekano mzuri, na kama nilivyokuambia ni
Miezi 9 tumboni mwake mama huyu amenilea.